Karibu katika simulizi mpya ya makomando wa SAS katika operation mahiri ya uokozi ubalozini. Mwandaaji ni Habibu Anga. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kwa kawaida kikao chochote kile cha Cobra kinakuwa chini ya uwenyekiti wa waziri mkuu wa Uingereza. Lakini siku ya leo ilikuwa tofauti kabisa. Waziri mkuu hakuwepo na kulikuwa na hatari kubwa ambayo ilikuwa inaelekea sio tu kuingiza nchi ya Uingereza kwenye mzozo, bali pia swala lenyewe lingeliweza kuzua mtafaruku wa kimataifa. Cobra yenyewe ni kamati maalum ya dharura inayoundwa na viongozi wa juu wa kiserikali na kijeshi wa nchi ya Uingereza. Kamati hii huwa inakutana katika moja ya sehemu za siri zaidi duniani yenye kuitwa Cabinet Office Briefing Rooms, na ndiko hapa jina la kamati ya Cobra lilikopatikana. Kwa maneno mengine ndiyo kusema kwamba chumba hiki cha mikutano ya Cobra ni sawasawa na chumba cha siri cha Situation Room katika White House ya Marekani, ambako rais wa Marekani na viongozi wa jeshi na makamu wa rais na waziri wa mambo ya nje huendesha vikao vya siri juu ya masuala ya dharura ambayo yanaikabili nchi ya Marekani. Na leo hii kulikuwa na dharura kubwa kabisa ambayo ilikuwa inaelekea kuiingiza Uingereza na pengine mshirika wake Marekani katika mzozo ambao muda wowote unaweza kugeuka kwa mzozo wa kijeshi kimataifa. Tukio lilikuwa la ghafla na kikao kiliitishwa kwa haraka sana. Na ndiyo maana waziri mkuu wa Uingereza kipindi hicho Margaret Thatcher hakuweza kupatikana mara moja. Kutokana na kutokuwepo kwa waziri mkuu, kikao hiki cha leo kilikuwa chini ya uwenyekiti wa William Whitelaw ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza. Vyombo vya habari ulimwenguni kote vilikuwa vimewasha moto. Kulikuwa na habari moja tu ambayo ilikuwa inarushwa mubashara kwenye kila kituo cha habari. Ubalozi wa Iran nchini Uingereza umetekwa pamoja na watumishi wake wote. Kila upande ulikuwa unarusha lawama kwenda upande mwingine. Iran wakilaumu Uingereza na Marekani kwamba kwa namna moja au nyingine wanahusika kwenye sakata hilo. Aidha kama kulipa kisasi kutokana na ubalozi wa Marekani kutekwa nchini Iran miaka michache iliyopita, au labda wahusika ni moja ya vikundi ambavyo vinafadhiliwa na Marekani kuishikisha adabu serikali ya Tehran. Upande mwingine Uingereza nao walikuwa wanalalama kwamba Iran hawatoi ushirikiano wowote kuweza kutatua kisanga ambacho kilikuwa kinawakabili, badala yake walikuwa wanalalama tu. Katika chumba cha mikutano cha Cobra, swali moja la haraka sana ambalo wote lilikuwa linawaumiza kichwa, kama ambavyo lilikuwa linawaumiza watu wengine kote huko mitaani. Ni akina nani ambao wamefanya utekaji huo? Ni watu wangapi na akina nani ambao watakuwa bado walikuwa ndani ya jengo la ubalozi na kutekwa pamoja nalo? Wakiwa wanaendelea kujiuliza namna hii, mara moja ya msaidizi wa kijeshi akagonga mlango wa chumba hicho cha siri walichokuwemo mawaziri na viongozi wa kijeshi. Mlango ukafunguliwa na msaidizi akawaambia wawashe luninga iliyopo pale ndani. Luninga ilipowashwa tu na kuwekwa station ya BBC, walikutana na habari ambayo ilikuwa inarushwa moja kwa moja na mtangazaji maarufu wa BBC Bi Kate Adie, akiripoti mubashara kutoka nje ya jengo la ubalozi mita chache tu, akisema kwamba wao kituo cha BBC wamepokea simu kutoka ndani ya jengo la ubalozi ambayo imepigwa na watekaji wakiwa na masharti mawili. Kwanza walieleza kuwa wana mateka 26 pamoja nao ndani ya jengo. Na ili mateka hao wawaachie wakiwa hai wana masharti mawili. Mosi, wanataka wafungwa wote wa Kiarabu ambao wako kwenye magereza ya jimbo la Khuzestan huko nchini Iran waachiwe huru. Pili, walikuwa wanataka Uingereza ifuate masharti ambayo wataendelea kuyatoa ili kuwawezesha kutoka nje ya nchi hiyo pasipo kukamatwa. Hii ilikuwa haueni walau kwa mawaziri hao ambao walikuwa wamekusanyika kwenye chumba hiki cha siri. Haikuwa ahueni eti kwa sababu watekaji hao Walikuwa wameahidi kuachia uhuru mateka kama masharti yao yatafuatwa. Ilikuwa ahueni kwa sababu wala usasa wangeweza kutambua watekaji hao walikuwa ni akina nani. Hapo mbele kidogo nitaeleza kwa undani kiasi. Kule nchini Iran hata sasa japo si kama enzi za miaka 80 na 90. Kumekuwa na upande mmoja wa nchi wenye kutaka kujitenga. Upande huu uko magharibi mwa nchi kwenye jimbo la Khuzestan. Wakazi wengi wa mji huu ni Waarabu tofauti na Wairani wengi nchi nzima. Ndiyo, Wairani sio Waarabu. Nafahamu watu wengi ukiwaambia kwamba Muirani sio Mwarabu, anaweza kukushangaa akihisi hujui usemalo. Na kujuza kuna tofauti kubwa kati ya Waarabu na Wairan, na Wairani wengi karibia asilimia 95 sio Waarabu. Na Waarabu ni wachache mno ndani ya Iran, wanaishi upande wa magharibi mwa Iran. Na uwepo wa idadi ndogo hii ya Waarabu magharibi mwa Iran, ungali ukileta mitafaruku ndani ya nchi kila uchwao. Na pia kuzua mapigano yaliyodumu kwa karibia miongo miwili kwenye miaka ya 80 na 90 Waarabu hao wakitaka kujitenga na Iran. Mgogoro huu ulichochea kuibuka kwa kundi la wapiganaji waliojiita DRFLA, yaani Democratic Revolutionary Front for the Liberation of Arabistan. Wapiganaji hawa walikuwa wakitekeleza mashambulio mengi sana ya kigaidi ili kuishinikiza serikali ya Iran iwape uhuru wao. Hivyo basi kitendo hicho cha watekaji hawa kutoa sharti kwamba wanataka wafungwa wa Kiarabu walioko kwenye magereza Khuzestan waachiwe. Moja kwa moja washauri wa masuala ya intelijensia kwa mawaziri wa kamati ya Cobra waling'amua kuwa watekaji hao walikuwa ni wanachama wa DRFLA. Ilikuwa ni ajabu kufahamu kwamba kuna magaidi wameingia ndani ya Uingereza tena na silaha nzito. Kwa hiyo mawaziri wakaagiza kuitwa kwa mkurugenzi wa MI6 wa kipindi hicho, Sir Arthur Ditch Franks, kuwatoa japo tongotongo kuelewa ni akina nani haswa walikuwa wanakabiliana nao na kama kuna chochote kile ambacho wanakijua kuhusu watekaji hao. Kuna kijana anaitwa Oan, kijana wa miaka 27, bado angali na makovu mgongoni na tumboni. Makovu ambayo huenda akaingia nayo kaburini. Yalimkumbusha maumivu ambayo aliyapata katika mikono ya watesi wake kitengo maalum cha polisi ambacho kilikuwa kinajulikana kama Savak nchini Iran katika miaka ya 60 na 70 enzi za utawala wa Shah. Hiki kilikuwa ni kitengo maalum kilichoundwa kumlinda Shah pamoja na maslahi yake. Kipindi hiki Oan alikuwa ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Tehran. Kosa lake lilikuwa ni nini? Ni kujihusisha na siasa. Huwezi kunyamazisha kiu ya mtu kushikilia msimamo wake kwa kutumia uovu. Ukitumia uovu basi jua naye siku moja atakulazimisha kukuaminisha kile kilichopo moyoni mwake. Na lugha pekee ambayo ataitumia itakuwa ni uovu. Ndicho hiki ambacho kilitokea kwa kijana Oan. Baada ya Shah kupinduliwa kutoka madarakani na Ayatollah, na hatimaye Oan kuachiwa huru kutokana na kuingia kwa uongozi mpya, alijiunga na kikundi cha kigaidi cha DRFLA. Oan hakuishia hapo tu. Baada ya kupata unguli wa mapigano ya kivita, alianzisha tawi maalum la DRFLA liitwalo KSA, ambalo lilikuwa ni kama Special Forces wa DRFLA. Kikundi chake hiki maalum kilikuwa na wapiganaji wasiozidi 30 hivi. Mwezi mmoja uliopita Oan akiwa na vijana wengine wawili waliwasili jijini London, wakitumia pasipoti za bandia ambazo ziliwatambulisha kama ni raia wa nchi ya Iraq. Waliingia jijini London na kwenda kupanga frati kwenye mitaa ya Earls Court. Siku hii ilikuwa ni Machi 31 mwaka 1980. Walipopanga nyumba moja watu watatu, mwenye nyumba ilibidi waulize kulikoni. Wakajieleza kwamba wote watatu wamekutana tu kwa bahati tu kwenye ndege wakitokea Iraq na kujikuta wamekuwa marafiki wakubwa. Na kwa kuwa wote walikuwa wanakuja hapo London kwa ajili ya masomo, Wakaona si vibaya wakikaa pamoja ili kupunguza gharama na pia kuendeleza urafiki wao. Mwenye nyumba akawaelewa, akawapangishia na maisha yakaendelea. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda mbele, idadi ya watu pale kwenye flat ilikuwa inaongezeka. Mbaya zaidi zikaanza fujo. Owen na wenzake walikuwa wanarudi kila siku usiku wa manane wakiwa wamelewa pamoja na makahaba wa kununua. Mwenye nyumba alifoka kila siku bila mafanikio yoyote. Na hatimaye ikabidi awafukuze. Baada ya kufukuzwa, Owen na wenzake wakapata frati nyingine katika mtaa wa Lexham Gardens. Mwenye nyumba hii ya sasa yeye hakuwa na noma. Owen na wenzake walijiachia watakavyo. Kuna muda ulifikia mpaka watu 12 walikuwa wanaishi kwenye frati hiyo. Kama kawaida kurudi ilikuwa ni usiku wa manane wakiwa na makahaba. Ukiacha vijana wengine wa Kiarabu waliokuwa wanakuja na kuondoka kwenye frati hii, Owen alikuwa na washirika wake watano wa kudumu. Wa kwanza alikuwa ni msaidizi wake mkuu kwenye operation ambaye naye alikuwa na historia kufanana na ile ya Owen ya kuteswa na polisi wa Shah. Huyu bwana aliitwa Shakil Abdullah Radhil, ambaye wenyewe walimuita codename ya Faisal. Pia alikuwepo Shakil Sultani Said, codename Hassan. Watatu walikuwa ni Themiri Mohamed Hussein, codename ya Abbas. Na wanne ni Fauzi Badavi Najadi, codename ya Ali. Pamoja na Maki Hanoni Ali, codename ya Maki. Hawa ndio walikuwa washirika wakuu wa Owen ambao walikuwa hapa London kwa kazi maalum. Siku ya tarehe 30 April, Owen na wenzake walimwaga rasmi mwenye nyumba kwamba watasafiri kwenda mji wa Bristol kwa ajili ya mapumziko ya wiki moja. Mji wa Bristol unajulikana kwa kuwa na pwani mwanana na kwa hiyo sehemu maridhawa kabisa kwa ajili ya mapumziko. Walimwambia mwenye nyumba kwamba wakimaliza mapumziko hayo ya wiki moja, wataunganisha moja kwa moja kurejea nyumbani Iraq. Kwa hiyo pale kwenye nyumba waliopanga walifungasha vitu vyao vyote na kuweka utaratibu visafirishwe kwenda Iraq baada ya wiki moja. Wakaagana na mwenye nyumba na kaahidi kuhakikisha vitu vyao vitatumwa salama kwenda Iraq. Owen na kundi lake waliondoka pale mtaa wa Lexham Gardens, kusini ya Kensington, yapata muda wa kama saa 3:30 asubuhi. Vyombo vya usalama mpaka leo hii vingali vinakuna kichwa kung'amua ni mahali gani ambako hasa Owen na kundi lake walielekea mara tu walipoondoka kutoka pale kwenye nyumba ya Lexham Gardens. Lakini inafahamika kwamba kuna begi ambalo liliingizwa jijini London kupitia uwanja wa ndege likibebwa na mtu wa Iraq anayeaminika ana kinga ya kidiplomasia. Begi hili ndilo ambalo Owen na wenzake walikwenda kulifuata mara tu walipoondoka pale nyumbani. Ndani ya begi hilo kulikuwa na bastola kadhaa, bunduki tano, machine guns zote zilizotengenezwa Russia, mifuko iliyojaa mamia ya risasi pamoja na mabomu ya kurusha kwa mkono. Walipotoka huko kusikojulikana kuchukua begi lenye silaha, moja kwa moja wakaanza safari kuelekea mahali ambako ndiko hasa kuliko wafanya wawe hapa London kwa muda wa zaidi ya miezi miwili. Tayari ilikuwa imetimia saa 5:30 asubuhi na walikuwa mtaa wa Prince Gate na walikuwa mbele ya jengo la ubalozi wa Iran mkononi wakiwa na mabegi yaliyosheheni silaha. Mipango na mikakati yote walioipanga kwa muda wa miezi mitatu ilikuwa ni muda wa kuiweka kwenye vitendo. Dakika chache zilizofuata walikuwa wanaelekea kutekeleza tukio ambalo si tu litaandika historia, bali pia kuandikwa hata kwenye vitabu vya mafunzo ya kijeshi kama tukio la mfano. Kipindi hiki ubalozi wa Iran ulikuwa kwenye jengo namba 16 mtaa wa Princess Gate, huko South Kensington jijini London. Yapata majira ya kama saa 5:30 asubuhi watu sita wenye silaha nzito walivamia kwenye mlango wa ubalozi, ambao ulikuwa unalindwa na constable wa polisi aliyeitwa Trevor Rock. Pale Uingereza wenzetu kwenye jeshi la polisi, Mets au Metropolitan Police wana kitengo maalum kinaitwa PDPG.
Yaani ikiwa na maana ya kwamba Parliamentary and Diplomatic Protection Group. Hawa kazi yao ni kulinda maeneo ya bunge, viongozi wa bunge, mawaziri na pia kulinda balozi ambazo ziko pale London. Huyu Constable Trevor Locke alikuwa kwenye kitengo hiki. Siku hiyo Constable Locke alikuwa kiunoni amebeba revolver aina Smith and Wesson ya kaliba 38. Walipovamiwa ghafla na magaidi pale mlangoni kabla ya kupata hata wazo la kuchoma bastola kutoka kiunoni mwao. Tayari alikuwa amewekwa chini ya ulinzi na kusukumiwa ndani ya ubalozi. Ndani ya sekunde chache tu, milio ya risasi ikaanza kusikika ikipigwa ndani ya ubalozi hewani wakiwataka kila mtu kulala chini. Kwa kasi ya ajabu ndani ya kama dakika 3 tu, magaidi Owen na wenzake walikuwa wamewaweka chini ya ulinzi watu wote ambao walikuwa ndani ya ubalozi, wageni pamoja na watumishi wa ubalozi. Jumla ya watu 25 walikuwa ndani ya ubalozi. Kati ya watu hawa 25, kulikuwa na watu kadhaa ambao hawakuwa wafanyakazi wa ubalozi bali walikuwa hapo kwa sababu nyingine kabisa. Na bahati mbaya ikawakutia hapo. Kati ya wageni hao walikuwemo Mustafa Kakuti ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari kutoka gazeti moja kutoka nchini Iran, ambaye alifika hapo ubalozini kufanya mahojiano na Abdul Faz Ezat, ambaye alikuwa ni mwambata wa masuala ya utamaduni hapo ubalozini, ambapo mahojiano hayo yalilenga kujadili juu ya swala la utekaji mateka ambao ulitokea kwenye ubalozi wa Marekani jijini Tehran nchini Iran kama miezi 6 hivi iliyopita. Pia kulikuwa na mwandishi mwingine aliyeitwa Muhammad Hashir Faruk, ambaye alikuwa ubalozini kufanya mahojiano na Golam Ali Afruz, mmoja ya maafisa wa ngazi ya juu hapo ubalozini, kwa ajili ya makala yake ambayo alikuwa anaiandika juu ya mapinduzi ya Iran yaliyofanyika mwaka mmoja uliopita. Lakini pia kulikuwa na watu wawili walioitwa Simeon Harris na Chris Kramer, ambao wote wawili walikuwa ni wafanyakazi wa shirika la habari la BBC, ambao walikuwa wamefika ubalozini hapo kwa ajili ya kuomba visa kwenda nchini Iran, ambapo walikuwa na lengo la kwenda kujionea kwa macho na kuandaa makala juu ya athari za mapinduzi ya Iran yaliyoongozwa na Ayatollah mwaka 1979. Pia alikuwepo mtu aliyeitwa Motaba Menavad, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu na alifika hapo ubalozini kuonana na Ahmad Dagda ambaye alikuwa ni daktari wa ubalozi kwa ajili ya masuala fulani kuhusu masomo yake. Wengine wote kati ya watu 25 ambao sijawataja walikuwa ni wafanyakazi wa ubalozini. Japokuwa yule constable wa polisi bwana Locke alizidiwa nguvu pale mlangoni na kusukumiwa ndani ya ubalozi. Lakini alikuwa amefanikiwa kubofya panic button kwenye radio call yake, ambapo kwa utaratibu wa MEDS, askari yeyote wa kitengo cha PDPG akibofya kitufe hicho, inapelekwa taarifa mpaka makao makuu ya MEDS mahususi kabisa kwenye Protection Command, ambapo ndani yake kuna Specialists Operations ambayo PDPG ndiyo iko humo. Taarifa hii ikipokelewa kwenye Protection Command inaashiria kwamba kuna hatari kubwa na ya ghafla mahali ambako askari wao walipo. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kutoka kwenye panic button ya Constable Locke na pia kuripotiwa kwamba milio ya risasi imesikika mfululizo ndani ya ubalozi wa Iran, Protection Command ikatuma askari wengine 10 wa kitengo cha PDPG kwenda ubalozini kuangalia na kujua kulikoni. Askari 10 waliotumwa kwenda ubalozini walipokaribia tu jengo walisikia risasi zinafyatuliwa kuja uelekeo wao, ikiambatana na sauti kubwa ikiwaonya wasisogee karibu zaidi kwani wana mateka. Ikawabidi maafisa 10 wale wa PDPG kutawanyika na kulizunguka jengo wakiacha umbali wa kutosha kwa kila upande, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayetoka ndani kinyemela. Maafisa hawa 10 ndio ambao walirudisha habari makao makuu kwenye Protection Command kwamba hali ni mbaya kuliko walivyodhani. Wakawaeleza wakubwa wao walioko makao makuu kwamba wanaamini kuna magaidi wameuteka ubalozi huo wa Iran.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.